Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa, naitwa Damu Hussein. Lakini wakati huu tunazungumzia nini? Ni ongezeko la vita vya moja kwa moja kati ya Marekani na Urusi ambavyo wachambuzi wa mambo wanaona vinazidi kuongezeka kila kukicha. Lakini taarifa nyingi kupitia mkutano unaongozwa na Urusi kama rais wa mkutano huo huko nchini Marekani, huko New York, na pia kumekuwa na mambo mengi, lakini yote hayo tutakujuza kupitia kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Endelea kuwa nami. Hatari ya moja kwa moja ya makabiliano ya kijeshi kati ya mataifa mawili yenye nguvu za nyuklia ambapo Urusi na Marekani inaongezeka mara kwa mara, anasema mkurugenzi wa idara ya kuzuia kuenea na kudhibiti silaha ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Vladimir Yermakov. Anasema ikiwa Marekani itaendelea kufuata mkondo wake wa sasa kuelekea msuguano na Urusi, huku ikiongeza mara kwa mara hatari kwenye hatihati ya mzozo wa moja kwa moja wa kijeshi, basi hatima ya mkataba mpya wa START inaweza kufungwa, Yermakov aliambia shirika la habari la Urusi TASS. Hata hivyo, katika hali mbaya zaidi, yaani ikiwa Washington italeta hali hiyo kwenye mapigano ya kijeshi kati ya mataifa yenye nguvu zaidi ya nyuklia, basi si hatima ya mwanzo mpya, bali ni hatima ya dunia nzima ambayo itakuwa na wasiwasi. Hii kwa mara nyingine inathibitisha kwamba tishio kubwa zaidi leo halihusiani na nguvu ya vichocheo vya makombora makubwa zaidi ambayo ni vizuizi katika Umoja wa Mataifa kama ilivyoelezwa katika katiba ya umoja huo wa Mataifa, lakini kinachotokea ni msuguano wa pande mbili kati ya Urusi pamoja na nchi hiyo ya Marekani. Anasema kwamba hii kwa mara nyingine inathibitisha kwamba tishio kubwa zaidi leo halihusiani na nguvu ya vichocheo ama mgomo mkubwa wa kwanza ambao unapaswa kuzuiwa na makabiliano kama vile enzi mpya, lakini kwa hatari ya kuongezeka kwa nyuklia kama matokeo ya mapambano ya moja kwa moja ya kijeshi kati ya nguvu ya nyuklia ya mataifa haya mawili, Yermakov alielezea. Na kwa majuto yetu makubwa, hatari hizi zinaendelea kuongezeka. Hii ndio sababu tunaelekeza kila mara hatari ya vitendo vya Marekani na NATO ambao inaonekana wameamini katika udanganyifu wa kutojali na walichukuliwa na sauti kama vile udhibiti wa kuongezeka na utawala unaozidi kuongezeka, mwanadiplomasia huyo amesisitiza. Tunaendelea kutuma ishara za kutisha kwa Magharibi kwamba janga lazima lizuiwe. Hata hivyo, Yermakov anasema nchi za Magharibi zinasalia kuwa viziwi kwa njia ya simu na hata kuzipotosha kwa makusudi na kwa madhumuni ya propaganda. Mwanadiplomasia huyo amesisitiza kwamba ili kuboresha hali hiyo, Marekani lazima ichukue hatua madhubuti mara moja juu ya kupunguza kasi ya kukomesha kozi ya uhasama ya kudhoofisha usalama wa Urusi kivitendo. Hakuna njia nyingine ya kubadilisha mwelekeo mpya, Yermakov alihitimisha. Hata hivyo, huko New York, Marekani, katika mkutano unaongozwa na uraisi wa Urusi chini ya waziri wake wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov. Katika mkutano huo, Lavrov amesema mfumo wa Umoja wa Mataifa unastahimili mgogoro mkubwa na anazishutumu nchi za Magharibi hasa Marekani kuwajibika. Sio yote kuhusu Ukraine, aliwaambia waandishi wa habari, ni kuhusu jinsi uhusiano wa kimataifa unaendelea kutengenezwa kupitia kuanzishwa kwa maelewano yasiyokuwa mazuri kwa misingi ya uwiano wa maslahi au kupitia maendeleo ya fujo na tete ya utawala wa Washington, Lavrov alisema. Kwa sasa Urusi inashikilia urais wa zamu wa kila mwezi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kuandaa mkutano huo kama moja ya matukio ya saini ya muda wake. Akihutubia mkutano huo, Lavrov alionya kuwa ulimwengu uko kwenye kizingiti, labda katika hatari zaidi kuliko wakati wa vita baridi. Hali inazidi kuwa mbaya kutokana na kupoteza imani katika mfumo wa kimataifa, anasema. Hebu tuite jembe. Hakuna aliyeruhusu wachache wa Magharibi kuzungumza kwa niaba ya wanadamu wote. Hapa anamaanisha kwamba Nchi za Magharibi pamoja na Marekani zilijikita katika kuhakikisha ndizo zinazoizungumzia ulimwengu na kuwazungumzia watu wote wa ulimwengu, aliongeza akiwa ameketi karibu na Lavrov wakati wa mkutano huo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa upande wake yeye amelaani uvamizi wa Urusi huko Ukraine, akisema kwamba ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa na katiba ya Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, washirika wa kimataifa wa Ukraine walishambulia Urusi wakati wa mkutano huo wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambao umeongozwa na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov juu ya kulinda kanuni za katiba ya Umoja wa Mataifa ambayo Moscow yenyewe inashutumiwa kukiuka kwa kuivamia Ukraine mwaka jana. Katika barua kwa nchi wanachama Umoja wa Mataifa ikiweka msingi wa mkutano huo siku ya Jumatatu, Urusi ilishutumu utaratibu wa ulimwengu wote ambao ulianza kutekelezwa baada ya kumalizika kwa vita baridi. Na hapo ndipo Lavrov aliposema kwa sasa Urusi inahakikisha yaondoa majeshi ya nchi za magharibi katika vita huko nchini Ukraine kutokana na kwamba hali imezidi kuwa mbaya kutokana na kupoteza imani katika mfumo wa kimataifa. Hata hivyo, alielezea jinsi mambo mengi yanayochochea kuwepo kwa matumizi makubwa ya kijeshi karibia ulimwengu mzima, akisema kwamba Marekani ndiyo iliyodumisha utamaduni huu na kuzisababisha nchi nyingine sasa kuhakikisha zinakuwa na silaha nyingi kwa ajili ya kujilinda. Anasema mfumo wa kimataifa unakabiliwa na matatizo makubwa kuliko wakati wowote tangu kuundwa kwa Umoja wa Mataifa. Mivutano kati ya mataifa makubwa iko katika kiwango cha juu cha kihistoria. Ndivyo ilivyo hatari ya migogoro. Kupitia bahati mbaya au hesabu mbaya, msururu wa wajumbe wa Baraza la Usalama zikiwemo Marekani, Ufaransa na Uingereza walilaani Urusi kwa vita vyake dhidi ya Ukraine. Kwa kuandaa mjadala huu, Urusi inajaribu kujionyesha kama mtetezi wa katiba ya Umoja wa Mataifa na ushirikiano wa pande nyingi. Hakuna kinachoweza kuwa zaidi kutoka kwa ukweli, ni ujinga, balozi wa Umoja wa Ulaya Olaf Skoog alisema. Balozi wa Uingereza Barbara Woodward kwa upande wake amesema dunia imeona nini wazo la Urusi la ushirikiano wa pande nyingi lina maana kwa ulimwengu. Kukanyagwa kwa mkataba wa Umoja wa Mataifa na vita ambavyo vimeleta mateso makubwa kwa Ukraine na kuwa janga lisiloweza kupunguzwa kwa Urusi pia. Balozi wa Umoja wa Mataifa wa Washington Linda Thomas Greenfield alishikilia nakala ya hati ya Umoja wa Mataifa mkononi na kusisitiza umuhimu wa kutetea maadili yake. Anasema, mkusanyiko wetu unafiki leo. Urusi ilivamia jirani yake huko Ukraine na kugonga katikati ya katiba ya Umoja wa Mataifa, Thomas Greenfield aliuambia mkutano huo. Vitendo vya Urusi wakati wa vita vya miezi 14 vinaonyesha kuwa uvamizi wa Ukraine haukuwa tukio la pekee. Alisema hii haihusu tu Ukraine lakini katika mataifa mengine. Lakini kwa upande wake Lavrov anasema kwamba wakati huu Urusi inaonekana kwamba imefanya kosa huko Ukraine, lakini mataifa hayo yanasahau kile kilichofanywa na Marekani katika mataifa mengine ikiwemo Iraq, ambapo hakuna taifa la magharibi lililoeleza jinsi lilivyoumizwa na vifo vya wale watu wa Iraq. Lakini pia imeelezwa juu ya maeneo mengine ambayo Marekani imefanya uvamizi, lakini haya yote yalikuwa yamesahaulika kutokana na bwana Lavrov. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nayo kwa wakati huu, lakini kubwa ni mzozo ambao unazidi kukua baina ya Marekani pamoja na Urusi, mzozo ambao hatimaye unaweza ukazusha vita baina ya mataifa hayo makubwa ulimwenguni, mataifa ya nyuklia. Lakini pia ni mzozo ulioibuka kule katika mkutano wa Baraza la Usalama la Kimataifa huko New York nchini Marekani, ambapo mataifa yanayounga mkono upande wa Ukraine yamekuwa yakishutumu Urusi kwa kuivamia Ukraine, lakini Urusi yenyewe ikikumbusha Marekani na washirika wake kwamba wao pia wakumbuke kuna wakati walifanya uvamizi katika mataifa mengine ya ulimwengu ikiwemo Iraq, Afghanistan na hata pia Libya, ambapo mauaji ya viongozi yalishuhudiwa bila Marekani kushutumiwa wala Marekani kuadhibiwa. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nayo kwa wakati huu. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.